Kwingineko, hakimu wa mahakama Jackie Kibosia aliwashangaza viongozi wa kidini aliposimulia kesi ya mtoto wa miezi 4 kama mraibu wa umri mdogo zaidi aliyowahi kushughulikia hapa nchini Kenya. Hakimu alisimulia kisa hicho wakati wa mafunzo ya uzinduzi wa mpango wa viongozi wa kidini nchini Kenya kupambana na janga la ukimwi, unywaji pombe na dawa za kulevya uliofanywa katika ukumbi wa Bomas of Kenya chini ya afisi ya mke wa naibu rais Dorcas Gachagua.
Kupitia kwa ushirikiano na ofisi ya mkewe naibu rais na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Syndemic, viongozi 1000 wa kidini walipata mafunzo hayo yaliyohusisha maafisa na wataalam kutoka Baraza la Kudhibiti Magonjwa NACADA, NASCOP, mahakama, huduma ya polisi na huduma ya magereza nchini.
That has already been established.
Ni wakati wa hafla hiyo ambapo Hakimu Kibosia alisimulia kisa cha mtoto wa miezi 4 aliyekuwa amezoea kutumia kileo aina ya Smirnoff baada ya kutelekezwa na mamake.
What used to happen is the mother was working in the night.
Mamake mtoto huyo ambaye alikuwa ameingilia kazi ya ukahaba aliambia mahakama kwamba hakuwa na njia mbadala ila kumpa mtoto dawa hiyo saa 12 usiku ili alale na kumpa mama nafasi ya kwenda kazini.
So by the time she was brought to us, she came with a case of child neglect. So when it came to sentencing, I didn't know what to do with her. She told me I couldn't. The man ran away. And I only have this as my source of income. And even that night, one night I went and I did not come home with anything. The person who was supposed to pay decided not to pay me. So I was arrested, and that is how I am here. So as a court, do you jail her for 3 months, 1 year? What do you do?
Hakimu pia aliwataka viongozi hao wa kidini kuwa na wanakamati wa mahakama kushirikiana katika mfumo wa utoaji haki nchini.
To the imams, we rarely see you coming for our CUC meetings. Come and give us solutions. Not even just solutions. Just come and pray for us.
Mke wa naibu rais Dorcas Gachagua aliyejiunga na mafunzo hayo alitoa wito kwa kina mama na wafanyabiashara wa dawa za kulevya kuwakomesha watoto wao kufanya biashara hiyo.
It is no longer tenable to sit and watch as we lose an entire generation. The future of our youth, that is, our boys, is in our hands. History, as I have said, will judge us harshly if we do nothing for the boy child now. We are not your enemies. We are your friends. As mothers, we are your friends. As pastors, as imams, as sheikhs, we are your friends. Perhaps it is only we made an error. And I'm saying this, as a mother, I say sorry to every young person whom we have hurt. And we want you to open to us. We don't want to bury our children. We want you to grow up. We want to see you have families, and we want to see you walking tall with great destinies.
But the second one is our love for God.
Viongozi wa kidini walifahamishwa kuhusu mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kushirikisha jamii kwa kuwapa watu mawaidha dhidi ya dawa za kulevya.
Kuna kitu tunasema neglect, child neglect. Yaani mzazi kuachilia mtoto. Tunapima hiyo. Sana sana tunaona county ya Nairobi ndio iko na the highest child neglect for the boy child. And when we compare the boy child and the girl child, the boy child is more neglected than the girl child.
Mwakilishi wa magereza nchini Kasisi Daktari Peter Wambugu alitoa changamoto kwa viongozi hao wa kidini kuhusika zaidi katika kuwarekebisha wafungwa hao na kuwajumuisha katika jamii.
That you also have to whistle blow on the big boys who are selling you these drugs. The ones who are making you drug vendors, please let us know who they are. We also have other big boys in our houses. We will use them to make sure the other big boys are behind bars.
Keeper, the innkeeper.
Zakari Nyakweba, NTV.